Okay, daktari wa magari, fundi wa umeme, Bwana Pius Masai, kwa namna nyingine, siku nyingine unaziona timu zetu mbili zikiwakilisha kimataifa. Tunayo Yanga ikiwakilisha klabu bingwa, lakini pia Simba ikiwakilisha shirikisho. Unaionaje safari yetu? Safari ipo, safari haipo? Manake upande wa pili hawana pointi hata moja, lakini upande wako una cha kujivunia mkononi. Unatazamaje safari ya Watanzania? Unatazamaje safari ya Simba na Yanga kwenye hatua za kimataifa? Nikizungumzia shirikisho kwa maana ya Simba, nikizungumzia klabu bingwa kwa maana ya Yanga.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa siku nyingine hii ya leo, na vile vile nafurahi vile vile tena kukutana na wewe kwa siku nyingine tena. Kwa upande wangu mimi nasema safari ya matumaini kwa klabu zote mbili bado ipo. Yanga amebakiza michezo mitatu, michezo miwili nyumbani na mchezo mmoja away ambao atakwenda kucheza na TP Mazembe. Ili Yanga waendelee kuwa kwenye hii safari, wanatakiwa kucheza kufa na kupona pale Lubumbashi wanapokwenda kukutana na TP Mazembe, wahakikishe wanapata pointi tatu. Pointi tatu hizo watakazozipata kwenye safari hii ya Lubumbashi ndio itakuwa inaonyesha matumaini ya wao wanapita mlango gani kuelekea kwenye robo finali ya mashindano haya. Upande wangu mimi silaumu sana klabu ya Yanga. Football ndivyo ilivyo. Timu ambayo imewekeza kabisa kabisa pesa nyingi kabisa duniani, Manchester City, sasa hivi ina uelekeo mbaya, ni kocha anaringia CV yake ya nyuma ya kuwapa Manchester City mataji ya Uingereza, lakini mwenendo wao kama timu inafanya vibaya vile vile. Kwa hiyo matokeo kama haya anayokutana nayo Yanga kwenye mpira huwa yanatokea, ni kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi upande wangu kwenye football, kinachoikuta klabu ya Yanga sikishangae, yani kwenye mpira hivi vitu huwa vinatokea. Kwa mfano wachezaji wa Yanga mimi siwachi kuwatofautisha sana na Manchester City. Wachezaji ambao walikuwa huenda wametoka kwenye vilabu vao huko hawakuwahi kupata mafanikio kama walivyopata Yanga. Sasa wachezaji huwa kawaida wanakwenda wanafikia piki fulani, wanakuwa wakilala wanajiona kwamba wao wako kwenye ulimwengu mwingine na hawana cha kuongeza. Ndio maana nafikiri Engineer Hersi sasa hivi ana jukumu la kuanza kuangalia baadhi ya wachezaji kwenye namba zao, kuwaongezea watu wengine ili waweze kushindania namba. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, mimi nikipenda kuambia mashabiki wa Yanga watulie. Timu ya Yanga sio timu mbovu. Kujikwaa mara hizi mbili, wanafungwa mechi mbili mfululizo kwenye Champions League, ambao moja ya nyumbani wanapoteza na nyingine moja ugenini. Watulie kwa sababu Champions League bado ziko nyingi tu. Watulie, wasiharibu timu sana. Timu inahitaji marekebisho madogo, timu inaweza ikasonga mbele.
Tukirudi upande wa pili, upande wa kwako sasa. Tayari umepoteza moja, tayari mkononi una mtaji, una pointi 3. Jumapili unaenda kukipiga kwa Mkapa. Unaitazamaje hiyo mechi?
Mechi yani klabu ya Simba kwa upande wao, sisi tunaitwa mwaka robo. Yaani sisi tuko kwenye kujipapatua tuondoke hapa kwenye mwaka robo. Na kipindi hichi ndo cha Simba kwenda kucheza nusu finali na finali, kwa sababu mashindano anayocheza Simba sasa hivi ni mashindano madogo tofauti na yale mashindano makubwa ambao majirani zetu Yanga ndo ameshikilia hizo nafasi kwa misimu miwili mfululizo ya kwenda kushiriki kwenye robo finali ya Champions League. Simba tunacheza kombe dogo, maana kombe la shirikisho hakika ni dogo, lakini vile vile binadamu tulivyo, unaweza kujikuta kwenye dogo na uwekezaji wako unakuwa mdogo, si mkubwa tena kupitiliza mafanikio. Kwa mfano Simba kipindi inacheza Champions League inaweza kuwa ilikuwa inawekeza karibu bilioni 4-5 kusajili wachezaji, lakini naona kama wachezaji wangu hao wanatosha kucheza ligi na mashindano madogo ya shirikisho, inapunguza gharama, inasajili msajili mdogo. Sasa upande wa Simba nayo vile vile imekalia kutubovu. Kuwa na pointi 3 si kigezo cha kusema tunaendelea. Yaani hapa tusibweteke, tunachotakiwa ni kukaza buti. Simba anatakiwa kushinda mechi ya Jumapili, na timu inayocheza nayo ni timu ambayo imepoteza mechi mbili mfululizo kama majirani zetu. Wao nao wanakuja hapa wakiwa na hasira ya kusema na sisi tunataka tuende tukafufukie kwa Simba. Kwa hiyo Simba hawataki kubweteka kusema wanacheza na timu ndogo, zaidi ya kukaza, akija yule bwana apigwe hata zaidi ya goli 4, kwa sababu kwa tunapoelekea Tunaweza tukajikuta tena ushindani unafikia hadi kwenye magoli. Simba anatakiwa ashinde mechi hiyo. Tukiweza huyu bwana sisi tumpige nje ndani, tumpige hapa, tukifika kwao tumpige. Na ili tuweze kumuogopesha zaidi alitakiwa akifika hapa apigwe hata goli 7 na kuendelea ili awe alegee. Kwa hiyo Simba nguvu moja, tunatakiwa tuende kwenye hii mechi kwa wingi kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa ziada kwenye timu. Mnapoenda uwanjani mkiwa mko wengi, wachezaji wanapata hari, wanaona kwamba watu wamejitokeza kuja kutuangalia. Kwa hiyo na sisi tuongeze nguvu zetu ili tuweze kushinda hii mechi. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wenzangu wengi wajitokeze kwa wingi, tuende tukaishangilie timu yetu. La mwisho kabisa nawaambia wachezaji wa Simba wacheze kufa na kupona kuhakikisha mechi hii wanashinda. Sisi tumeshawahi kucheza na timu, tumefika kwao tukawafunga, wamefika hapa tukawafunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakageuza matokeo wakatupiga na ikawa ndo mwisho wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kila siku tunajifunza kutokana na makosa. Mimi kwa upande wangu mchezo wa mpira ni mchezo na uheshimu, kwa sababu dakika moja kwenye mchezo wa mpira ni nyingi. Kwa hiyo Simba nguvu moja, tuende tukakaze, tuwatandike hawa. Zaidi naendelea kumpongeza mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozionyesha katika maendeleo ya soka pamoja na nchi kwa ujumla. Mama Samia mitano tena.